Nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na kama ambavyo alielekeza wakati anatuapisha kwamba nikaendeleze pale ambapo umeishia Mheshimiwa Waziri. Nikushukuru sana na nikushukuru kwa ukarimu wako wa muda, kwamba muda wote nitakapohitaji kupata ushauri kutoka kwako, mlango uko wazi. Naomba nikushukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Waziri. Mimi sihitaji kusema sana kwa sababu wewe ni kakaangu na muda wote nikikuhitaji najua unapatikana. Ni mtu ambaye ni muungwana, ni mtu mwenye hekima na busara kama kiongozi. Kwa hiyo naomba uzoefu mkubwa ambao unao wa wizara hii, mimi kama mdogo wako nitakapo kuwa naona kuna eneo ambalo nahitaji kuchota hekima na busara zako, nimepata faraja kwamba huo mlango umeuacha wazi. Nitumie nafasi hii nikupongeze sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kukabidhi jukumu la kumsaidia kama waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira. Na sisi huku ulikotoka tukuahidi tutakupa ushirikiano wote katika majukumu yako mapya, na muda wote utakapotuhitaji basi ujue tupo tayari kukupa ushirikiano.
Inaonyesha dira ya maboresho makubwa ambayo Mheshimiwa Rais analenga katika wizara hii na vyombo vyake, na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai yamezungumzia mambo mengi. Yako masuala ambayo yanagusa mabadiliko ya sheria, yako masuala ambayo yanagusa uboreshaji wa majeshi yetu yaweze kufanya kazi kisasa, ikiwemo matumizi ya TEHAMA na mambo mengine. Na katika ile matumizi ya TEHAMA ndio maana kuna taarifa zitakupa picha ya kuonesha jinsi ambavyo kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ipo katika hatua za mwisho kukamilika, inayokwenda kuleta mabadiliko makubwa sana ya utekelezaji kazi wa vyombo vya usalama ili ziweze kufanya kazi kisasa.